Hivyo mwanaume, kwa toka umeondoka nyumbani asubuhi, muda huu ndo unarudi.
Kwa hiyo ndio salamu.
Unataka salamu? Yaani uko mtaani kote hujalizika na salamu. Na hapa nyumbani unataka salamu. Hapa nyumbani hamna salamu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani leo sitaki makelele kabisa. Sio, unanielewa? Kwenye kichwa changu na mambo mengi sana. Naomba uniache nikapumzike tafadhali. Nimeshachoka kugombana na wewe.
Gama, usinifanye mimi ni mpumbavu. Usinifanye mimi sijielewi. Yaani kila kitu najua. Umetoka kwa malaya wako huko mtaani, afu ujipate sitaki makelele kabisa. Sio nikwambie kitu. Yaani wewe mwanaume, sijui hata nikufananishe na nani. Ni mwanaume wa tofauti kabisa yani. Unashindwa kukaa nyumbani ukatulia na mke wako, una kazi ya kuhangaika mtaani. Nakwambia hivi, wewe sio mwanaume, ila wewe ni mfano wa mwanaume.
Unasemaje?
Hujasikia au?
Stupid.
Mwanzo alionyesha upendo, nkasema simwachi, nikajifanya bingwa kupenda kwingine sitaki. Kitunguu maji moto huko mtani, kero joto anazo wakubwa watoto wanandoa, changamoto ni vita mitaani, vita mitaani. Kwanza hambiriki wala hatishiki, huyo kitunguu kimkata machozi utamwaga eh. Kwanza hambiliki wala hatishiki, huyo kitunguu kimkata machozi utamwaga eh. Ladha yake tamu tamu kama soda, ananoga kitunguu kwenye mboga. Ladha yake tamu tamu kama soda, ananoga kitunguu kwenye mboga.
Oh, mabonye wewe.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Ndio umekuja nikupe nini?
Hapana. Mimi wala sijajia. Jirani, unavyoona mimi hapa saizi niko na safari. Naelekea hivi mkoani. Baada ya wiki mbili tatu nahisi nitageuka. Ila sasa mimi nilikuwa na ombi moja. Uniangalizie angalizie pale maana nitakuondoka, vitu vyangu viko pale. Na siwezi kuondoka bila kuja kuaga jirani yangu. Wewe ni jirani yangu, ndugu yangu. Licha ya yote yanayotokea lakini bado ni ndugu kwa sababu wote tunaishi mahali pamoja.
Sawa, hilo wala hata usijali. Chumba chako umekiacha sehemu sahihi. Ila ukirudi usisahau kuniletea zawadi.
Zawadi hiyo umepata kama jina lako.
Pia ukirudi kama unataka kuonja ladha ya kitunguu unakaribishwa. Mlango bado uko wazi.
Sawa, jirani na vituko wewe. Sawa.
Bye.
Haya, kweli.
Vijana wakimfuata ng'ang'ano wanang'ang'ania, na vile so mchoyo utamwana wapatia. Vijana wakimfuata ng'ang'ano wanang'ang'ania, na vile so mchoyo.
Mimi bwana, hebu achana hizo mada. Mume wangu kitu gani? Nimeshakwambia wewe ndo furaha yangu. Huyu nimejiwekeza tu kwa ajili ya kupanga mambo yetu kuwa sawa ili tuondoke tuende mbali. Mungu, kumbuka mimi na wewe tumepanga mambo mengi. Tukaanzishe maisha yetu Mai. Aha. Bwana, mimi nakupenda wewe. Najiuliza nilichelewa wapi kwa kupata wewe. Mpaka nakuja kuelewa na mtu mjinga, sio yaani sielewi nimwiteje. Nakupenda sana Mai wangu. Hakika wewe ndio mume bora kwangu. Vitu unavyovifanya unafanya nikupende zaidi. Nakupenda sana.
Ndo safari.
Mke wangu, kwanza nikupe pongezi kwa hii mikato ulionipigilia leo. Na hivi nilivyopendeza. Leo naweza nikapata hela nyingi kwa sababu ni midamshi balaa. Mke wangu, labda tu nikwambie, mimi naomba ruksa yako niende kwenye mihangaiko. Kwa sababu nikiongea sana hapa nitakuchosha mke wangu.
Hivi mume wangu, mbona sasa hivi sikuelewi? Unaenda kazini, unarudi bila hela. Na sio kama kazi ufanye. Na ungekuwa ufanyi kazi usingerudi jioni. Kazi unafanya vizuri sana. Hela unapeleka wapi? Mimi mbona sikuelewi?
Mke wangu wewe, hilo swala hadi mimi naumiza kichwa kwa sababu nahangaika huko kwenye mijua mikali, napambana ili mradi tu mke wangu furahie, lakini changamoto inakuja jioni kwenye mahesabu. We, nakuta hela hamna. Lakini kuna kitu ambacho nimekigundua mke wangu. Huu utandawazi uliokuja sasa hivi huu mimi ndo unaniharibia biashara yangu. Kwa sababu watu sasa hivi wanashindwa kuniletea mimi viatu, wanaenda kununua viatu vipya. Wanashindwa kuniletea mabegi, wanaenda kununua mabegi mapya. Hicho ndo kinachonikosti mimi sasa hivi. Na sababu hizi, kwa sababu haya mambo sijui Jordan sijui nini nini, watu bado wanawashawishika na hivyo vitu hivyo, basi wanatuweka sisi kwenye wakati mgumu mafundi. Lakini zamani mwenyewe ulikuwa unaona nikirudi ndani humu 50,000 40 hivyo, yani unaona kula vizuri. Yani hivi sasa hivi changamoto ndogo ndogo tu mke wangu ndo nataka zikuchokeshe. Hebu vumilia bwana.
Unajua mume wangu nimekuvumilia sana. Tena nimekuvumilia sana. Kwa hiyo sasa nenda kazini. Kama hujarudi na hela, mimi naondoka. Yaani tuachane kabisa. Yaani siwezi kukaa na mwanaume lofa kama wewe. Kila siku unanifuja humu ndani. Yaani sioni mafanikio yoyote.
Yaani mke wangu, yani hili ni swala dogo tu. Unataka kuondoka nyumbani? Mbona umefika mbali hivyo mke wangu? Hayakuwa kipindi kile sisi tunapata humu ndani tunafurahia wote. Leo hii tunataka kuvuka mstari wa mafanikio. Wewe unataka kuondoka wapi? Wewe usinitanie bwana. Hebu tulia ndani. Nipe ruksa niingie zangu kazini, nikirudi tutakuja kuongea. Na naisha. Wewe unataka kuondoka wapi?
Hivyo angalia kwanza hivi. Hivi ndo nini? Kila siku gauni moja, kila siku gauni moja. Yaani unasema napendeza kwa ile gauni moja umeshonea. Toka sijui mwaka gani, sijui sare ya nani ilikuwa hii. Kwa heri, nenda baba.
Yaani wewe mke wangu, mimi naenda leo kazini. Ila kaa ukijua leo nikipata hela, kama sijakuwa na chips sijui. Lazima. Magombeka huyo anashona viatu, mabegi, zipu iliyoharibika, vikuku anaunganisha bure. Magombeka huyo anashona viatu, mabegi, zipu iliyoharibika, vikuku anaunganisha bure. Magombeka huyo anashona viatu, mabegi, zipu iliyoharibika, vikuku anaunganisha bure.
Ehe, afadhali wewe mdada nilipokukuta. Malaya wa mtaa. Ulotoka kwenu kazi ya kuja kuuza. Nakwambia hivi, leo mwanzo na mwisho mguu huu unauona hauji tena kuja kusema na kedele wewe. Nakwambia hivi, achana na mkuu wangu Gama. Umenielewa eh?
Hivyo mama mtu mzima, umetumwa? Umetumwa na kuuliza? Hivyo una shida gani wewe? Eti achana na mkwe wangu Gama. Nilimuita. Nisikilize mama, jiheshimu. We mtu mzima, unashindwa kujishikilia. Yaani unakuja kasa achana na mkwe wangu Gama. Sikumuita, alinitongoza mwenyewe. Aliponitongoza mimi nikamkubalia. Upo Sam kama yule niweze kumuacha. Sema kingine, ungeongea na mtoto wako aweze kumpetipeti mume wake ili asitoke nje. Huo muda unaopoteza kwangu, bora ukapoteze kwa mtoto wako ili aweze kumhendo mume wake.
Kumbe wewe mtoto una adabu eh? Nakuleta kumbe wewe una adabu eh? Hujafunzwa eh? Unamwambia eti mtu mzima anatumwa nani? Mtu mzima mamako ulomwacha nyumbani kwenu. Mimi sio mtu mzima. Tena ushike adabu yako. Nakwambia, umenielewa eh? Mimi mtu mzima. Hebu niangalie kwanza. Mtu mzima nani? Mimi naweza kuwa mtu mzima? Hebu nitizame. Unaniangalia kwa oga?
Nisikilize mama, kwambie na kutuma, nenda kwa wewe mtoto wako, mwambie mimi haniwezi. Kama alivyoshindwa kaja wewe, na wewe pia umeshindwa.
Cha kufanya, nende mkakae chini, mjue jinsi ya kumweka Gama chini ili asifukute kwa mtoto wako, sio kwangu. Hapa kwangu kajaa. Yaani chochote ninachokitaka huwa ananipa. Upo na hata sasa hivi ningesema nimpigie simu anakuja, kwa sababu mambo nayaweza. Na hata mume wako akija nikimkamata kwako harudi ng'ofu.
Wewe mtoto usiletee simu mimi. Mume wangu mimi nimeshindwa nini? Wewe una simu, wewe unaweza mambo ya pwani wewe. Wewe mtoto, ushike adabu yako nakwambia. Tena ushike adabu yako na michezo yote cheza unaocheza kwa mkwa, lakini sio kwa mume wangu. Tena matani na mume wangu. Ukome ushike adabu yako. Mwendazimu eti mume wangu. Wewe. Wewe ukamchukua mume wangu. Mume wangu anakosa nini na vitu ambavyo hapa namaliza mwendazimu mkubwa.
Nenda huko.
Anashona viatu, mabegi, zipu iliyoharibika, vikuku anaunganisha bure.
Fundi viatu. Karibu.
Ah, asante.
Mambo.
Ah, fresh vipi?
Safi kwema.
Ah, kwema.
Unashona shilingi ngapi viatu?
Mimi nashona kiatu kimoja shilingi 750, vikiwa viwili buku jero au 1500. Mama,
Sawa, mimi na kiatu changu basi ngoja nikalete.
hilo limeisha kwa sababu ushafika kwa Magombeka aka Bwaga Bwaga. Imeisha, akachukua kiatu.
Sawa, na shida.
Ah, kumbe kiatu hapa tu.
Hapo tu, sehemu ndogo tu.
Basi mimi nikajua huku kote, kumbe ni hapa.
Hapo hapo tu. Hivi kaka umeoa?
Mimi au?
Namuuliza nani kumbe? Sina kuuliza wewe.
Yaani mimi hapa unavyoniangalia hivi ilivyo damshi, nitakuwa nimeoa au sijaoa?
Hamna, unaweza ukawa umeoa au unaweza ukawa hujaoa. Ndio maana nauliza nipate jibu sahihi, umeoa?
Ah, we niache kwa sababu unavyoniongelesha naona utanipatisha hata ajali ya kunichoma hii sindano.
Ila umependeza.
Hai, mshangeni wewe. Yaani unauliza mimi kupendeza. Mimi kupendeza ndo kaida yangu, kwa sababu hata kuonana na wewe leo imekuwa ni bahati, kwa sababu mimi kuonekana ni vigumu, kwa sababu kazi hii ya kwangu nafanya. Nafanya Masaki, with Masaki. Sio uswahilini uswahilini kama ndio maana nakwambia leo umenibahatisha. Yaani umekutana na kitu ambacho ni dhahabu uliyokutana nayo.
Uko vizuri. Hizi ndevu hata usinyoe hizi ndevu.
Au si? Kwa hiyo ndevu zenyewe zimekukosha, au si?
Ndio.
Oh.
Bwana usiniangalie, nakuonea hata aibu.
Hamna, hamna mama. Sasa kiatu hiki hapa tayari shamaliza.
Asante. Pia hapa fundi wako.
Sasa hapo kwenye hela hapo, hiyo hela weka naye.
Hamna fundi, chukua tu.
Unaweza ukaenda kuongezea ongezea kalosheni nini malipostiki lile.
Ah, fundi mimi losheni sio shida zangu.
Yaani usichokijua hata zile nini zile viwanja vya bei rahisi zile unachukua unapaka, mtoto unazidi kuwa ngai ngai. Hamna mtu yoyote ambaye atakuacha hivi bila kukuta. Yaani mwanaume wote lijali lazima atakusimamisha mama. Wewe chukua hiyo hela.
Hey, kaka unanikosha jamani. Kwa nini hujapitaga siku nyingi? Upitagi pitagi jamani. Kaka upo vizuri.
Alafu usichokijua nini ujue? Hapo naongea na Magombeka aka Bwaga Bwaga, sukari ya warembo. Mtoto umeingia kwenye mfumo wewe.
Nipo kabisa jamani. Mashallah.
Yaani wewe leo.
Uko vizuri.
Yaani leo umefurahi kwa sababu gani ujue? Umekutana na dhahabu.
Jamani. Basi niandikie tu namba zako za simu.
Namba za simu, namba za simu. Sikia, umeona mimi? Mimi hapa naingia kwenye mizunguko. Inaweza ukaniona jioni.
Na ukiniona nakuja jioni, ujue nakuja kukutia mpunga mwingine.
Bora usinikoshe.
Oh, wewe mimi naitwa Sukari ya Marembo.
Kweli unakuja?
Mtoto kaingia kwenye mfumo.
Jamani, basi njoo kweli.
Mtoto nakuja.
Njoo.
Kwa hiyo hapa nikija ile uta.
Mimi chumba changu hicho hapo. Yaani nikikusikia tu uko unaita, nitatoka mbio mbio kukufuata.
Oh.
Ndio.
Basi mimi niache niende.
Na kwa kichwani jamani, mashallah.
Ah, tulia wewe, jishikilia.
Jamani.
Basi jishikilia hata kidogo.
Baki basi.
Hamna, baadaye.
Bye.
Haya mama.
Yaani hivi unavyoniona Chiku, natoka kwa kitunguu maji. Nimemchamba, nimemchamba, nimemchamba mpaka akachambika. Kwa hivyo mwanangu, ukifanya masiara mume utamkosa. Nimekufuata. Kajiandae tuondoke kwa mganga. Yaani sikubali mwanangu, uwezi ukatoka kwenye nyumba yako. Na kwa nini utoke kwenye nyumba yako mwanangu? Kwa nini utoke? Kwamba wewe uwezi? Yule kitunguu maji atamfanyia kazi yule. Kajiandae mwanangu tuondoke bwana.
Lakini mama mdogo, mimi bado namalizia kufua.
Hakuna cha kufua hapa mwanangu, dada kavae tuondoke kwa mganga sasa hivi. Unaiachaje ndoa yako ile ichukulie bwana eh? Hebu jiandae huko tuondoke bwana mwanangu, usiwe mpumbavu bwana. Ah, jiandae jiandae huko. Ah, haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa mwanangu. Yaani haiwezekani. Jiandae mama tuondoke.